Come with us on a day with the besties.
God have mercy upon us.
First things first, tukaamua tuende Roysambu.
Sisi au kufika Roysambu tunasikia muziki natoka mahali, kuangalia vizuri. Ni crusade, ni disco, ni nini?
Kumbe ni crusade.
Tukasema wache tuingie ndani.
Moja kwa moja Crusade.
Kuu kwa kuu. Tukaingia ndani, tukatoa nini?
Bendera, peperusha bendera.
Bendera. Peperusha bendera.
Hey, watu wanatuangalia wako na hizi bendera ni smart.
Bendera. Ai, wache tusitoke. Wache tusitoke.
Jini kwa jini.
Yaani tulikatika kabisa kabisa kabisa. Tukatoka hapo.
Yeah.
Tukaenda wapi?
Tukaenda tukaangalia miguu, tuliangalia mguu zetu tukaona kwamba zimeparara.
Hatukuenda bestie, eh. Tukaona zimeparara. Parara.
Ni nini unasahau?
Nilikuwa nimesahau mwana.
Eh, alafu ndio tukakaa chini.
Nikaona amefungua bag. Akatoa nini?
Nice and lovely, nice and lovely lemon extract.
Lemon extract.
Tukajipaka.
Wacha tujiupake kwa mguu.
Wacha tumedemede.
Wacha tumedamede.
Mimi nikasema mimi niko juu ya my condition, niko nasikia kusema
Cravings. Akapata ma cravings. Tukatoka hapo moja kwa moja mpaka wapi? Kwa miwa. Tuongeze mwili nini? Sukari.
sugar mommies.
Sukari. Napenda sukari.
Hey, najua
So, kwani ujue wimbo ya Zuchu? Si uimbe basi. Sukari, naipenda shuka shuka.
sukari, shuka sukari, na sipendi venye unanishautia na mimi niko na mimba.
Napenda. Una mimba, pole pole bestie. Wewe nitakushautia lakini mtoto pole. Aya, tukatoka hapo kwa miwa, tukaona hii sukari haitoshi, tuiongeze na nini?
Tuongeze na ice cream.
Ice cream. Kwanza tukasema sisi tuweke ya black currant.
Tukaenda kwa balloon.
Tukiwa hapo kwa balloon, bestie anaanza kunikompanisha kama mtoto mdogo.
Lakini wewe kama hujui kukula ice cream, mbona haukuli biscuit ya ice cream? Hiyo ndio ice cream.
Mimi nilikuwa nimesema nataka kula ice cream, sikusema nataka biscuit ya ice cream. Tukamaliza siku yetu, we call it a, na tukasema
Hey with the bestie. Ciao.
kutupai adios.
Many unbearable hours later.
Emina tutita anakana mwabane nambana. Ah, firma. Firma. Ni mbana huyu. Mideva, nikuje tufanye challenge ya TikTok. Mideva. Ah, Kamonya. Kamonya, Evelyn, nani mama, nini ni mbaya?
Umesahau venye ulitufanya kwa matanga ya ndugu yako?
Mpaka ukatunyima eulogy.
Ulidhani matanga haitaisha?
Ah, msizungumze hivyo chameni. Msijali, poleni sana. Sasa matanga yetu next. Ah, napatia kila mtu eulogy mbili mbili tatu tatu mbili mbili tatu tatu.
Hatutaki maneno yako.
Ah, msikuwe hivyo mwana.
Huu ni kisirani.
Mama Agripina, ona Mama Chanel. Makosa hufanyika. Woman is to err. Ona Kamonya. Ah, enza. Oh, ni cha hivyo, si ndio? Ni cha tatu. Haina neno. Ah, ni sawa. Haina neno.
Hii sijui alipanda mbegu gani?
Hey, hey, hey. What's up, babes? Buchie. Mlikuwa mnakuja kunisaidia ama mnapita?
Tunapita.
Piteni.
Hapana. Nataka kuuliza swali.
Haya, uliza.
Hii mahindi yako ni mbegu gani?
Hii si ni ya Tupande by One Acre Fund. Hamna habari? Hamwajui?
Tunawajua.
Oh.
Na mbona ya jirani yako iko hivi?
The protocol ni kubwa sana.
Toka! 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 Tokeni, kaeni kando. Mnafanya nini kwa boma yetu?
Hey, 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 sis, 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 chill, chill.
Mmeniita kibaba kia hasira. Nini? You chill, bro. Hawa wameniita kibaba kisirani huko kwa senda.
Of course wewe ni kisirani. Nani hajui wewe ni kisirani?
Ala, unaniruka.
Yeah.
Mimi watamu yako unaniruka sasa uko pande yao, si ndio? Penta. In fact, huyu mjamaa kutoka Amerika, huyu alikuwa Saudi Arabia anakuja kututanganya vile alikuwa majuu, majuu gani?
So, hiyo inawahusu nini?
Eh, hujatoka majuu.
Inawahusu?
Tokeni, tokeni kwa boma yetu.
Tulikuwa tunamuuliza tu, hii mahindi yake alitumikia mbegu gani?
Hamutajibiwa.
Sis, hata nisipowajibu, wataenda kwa duka yoyote ya Tupande by One Acre Fund watapewa information bila kufanyiwa madharau ya hii aina.
Au ukiwaangalia wanakaa kujua hata duka ya Tupande ni rangi gani.
It's green and yellow.
Ha! Uongo, mnatanganywa. Duka za Tupande by One Acre Fund ni kijani kibichi na manjano.
Sis, ni same thing. Umesema tu kwa Kiswahili, nimesema kwa Kizungu.
Bodado bodado.
Anyway, excuse. So, nilikuwa nawaongelesha. So, mumenipata nikiwa top dressing. Sawa sawa, hii ni ya pili. Ya kwanza nilifanya zikiwa 3 weeks. Matawi ilikuwa 6. Hii matawi ni 10, top dressing ya pili. Sawa sawa? Yeah, very simple.
Top dressing, top dressing. Ume top dress na nini? Na unga ya ugali, ya wimbi.
CAN. You didn't know, did you?
Wacha, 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 wacha. Imbiru, wacha kudanganya watu. Usiambie watu kitu hata wewe mwenyewe hujui. Wamama, hii sasa ndio nazungumza mbolea original ya Tupande.
Hii ndio mbolea original ya Tupande. Ndio Wacha tumuonyeshe tofauti.
Hii sasa ndio kusema.
Ndio mtu asiwadanganye. Si unaona huyu amekuja na hii bag vile inakaa. Tofauti ni kubwa sana. Ona. Sasa mbolea original ama kitu yote umenunua kutoka kwa Tupande by One Acre Fund, inakuanga packaging ni tofauti.
Kabisa.
Packaging yao hata imeandikwa Tupande by One Acre Fund. Ukiangalia hapo chini.
Kwanza kabla uangalie chini, ni lazima ikuwe na hiyo uzi ambayo imeshona, ikuwe ya green.
Si unaona hapo chini kuko na alama ya KEBS. Chini ya hiyo alama iko na namba. Una slide kwa TM ya Tupande.
Si kuslide. Kuna SMS code hapo. Kuna code hapo ya SM. Na ukitaka kuconfirm kama ni genuine mbolea kutoka kwa Tupande by One Acre Fund, unatuma hiyo SMS kwa 20023.
Na ukituma hiyo SMS ni free of charge. In fact, unapata majibu instantly. Hautangoja sijui 1 hour, 5 hours. Ulikuwa unasema nini?
Ehe, ehe.
Ulikuwa unasema nini? Yake iko na maandishi gani?
No, shika huyo, shika, shika, shika.
Kona mwana mwenyewe. Yaani, shiu ndo achokingi. Achokingi na hiyo ukora yake.
Tomorrow.
Hi guys. You all know me as the village girl. But when I go to town, I am the talk of town. When I pass in the shopping centers, everyone is just looking me. Everyone look, everyone look. Because of my African print. Even when I go to shower, my towel is African print. My panty is African print. Everything African print. Me, I love African print. So when I go for my football training, I am still in my African prints. Ha, don't look me how how. You see this football? This football has taken me to Qatar World Cup. Haya, see, see, see. Anywho, sorry, I digress. This time I am just passing in the shopping centers. And then I see a guy wearing African print, and I am like, ooh la la, ah oui oui, that is my type. So I adjust my human hair, and then I start crossing the road in slow-mo, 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 and then I get to him and say, "Hi, Daddy." He smiled. I smiled back. He was shy, so I left him. When I was just walking, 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 guys were looking at my African print bag, and also they were looking at me like, "Ah, this woman is just walking with her lingerie hanging." And I'm like, "Uh-uh, I have to stay sexy. I have to stay ready, 'cause you never know when hunger might strike." Anywho, happy Africa Day. And this Africa Day, I'm celebrating African prints. What are you celebrating?
Tomorrow for sure. The next day.
Welcome to Perpetua's baby shower. Sherehe ni ya hawa na wenzake.
Yes.
Tumewaandalia chakula, hata tayari iko kwa meza, wataendelea.
Ndio.
Lakini kando na hiyo, ningependa tukate keki kwanza. Happy shower, dear Perpetua.
Dear Perpetua, happy shower, dear Perpetua.
Sasa tuko wakati wa gender reveal. Na ile itakuwa na blue itasema kama ni Coke. Ile itakuwa na pink itasema kama ni
Chitio.
Eh?
Sema tu.
Sema tu.
Wale, wale, wale.
The next day.
One leg, two leg, three legs, spa. Oregi, oregi na spa.
Early the next morning.
This one's for couples, 14 questions.
Nani viatu zake hunuka? Nani hunyamba nyamba ovyo usiku? Nani hulamba sufuria ya uji? Nani huchoka haraka? Nani hajali hii relationship? Nani hukimbilia kulala kwa ukuta kwa bed? Nani hulipa rent? Nani hukula ni kama hakuna kesho? Nani hawezi enda choo peke yake usiku? Nani akiamka asubuhi uso na pillow zimejaa mate? Nani akimeza mate unasikia kasauti gudu?